From the West Side, ili mziki mzuri ukamilike, utaona kuanzia watayarishaji hadi waandishi wa muziki wenyewe huwa ni zaidi ya mtu mmoja. Utakuta mwandishi huyu kaandika mistari, huyu kaja mwingine katengeneza melody, then kaitwa msanii mwingine kabisa kaja na kuambiwa we kwenye hii kazi ndo utakaa. Upande wa producers, huyu katengeneza beat, huyu kaja kamalizia hiki, mwingine kaja kusimamia mixing and mastering. Hivyo ndivyo ambavyo mziki mzuri sehemu yote duniani huwa unahusu. Na miongoni mwa kazi hizo ambazo ni kubwa na zimeweza kufanywa na timu ya watu wengi ni hit ya mwaka 2012 Diamond kutokea kwa Rihanna. Mwaka wa 2019 kupitia segment ya TBT Anthem nilikuelezea the way ambavyo hii kazi iliweza kutengenezwa, na licha kumwona Rihanna kama aliyepa mafanikio single hii, lakini haikuwa idea yake, ilikuwa ni idea tokea kwa producer aitwaye Ben Blanco ambaye alitengeneza beat, then mwanadada Sia akaja kutengeneza melody na kuandika wimbo wote akishirikiana Ben Blanco pamoja na Stargirl, alafu Rihanna akaja kuingiza sauti ya wimbo ukawa umekamilika. Hiyo ndio ilikuwa Diamond ambayo aliweza kuweka rekodi zake kwenye career ya kimuziki wa mwanadada Rihanna kwa kuwa na mauzo makubwa tangu kutoka kwake hadi kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100, nafasi ya kwanza kwa wiki 8 kwenye chati. Sasa kupitia Apple Music kwenye kipindi kiitwacho Zemro, Ben Blanco amekumbushia tukio hilo kuwa kabla ya Rihanna alitaka Kanye West ama Lana Del Rey apewe kazi hiyo, lakini producer Stargirl ambaye pia alishiriki kwenye wimbo huo akamwambia kuwa kazi hii itamfaa sana Rihanna. Ben Blanco amefunguka pia wakati ambao alikuwa akimtafuta msanii wa kufanya naye kazi, aliwahi kumtumia beat moja wasimamizi kwenye timu ya rapper Eminem ili amkabidhi rapper huyo kuona kama anaweza kufanya kitu, lakini kukawa na ukimya kidogo mpaka alipompata Rihanna na kufanya naye kazi hadi kutoka hapo. Ndipo meneja wa Eminem Paul Rosenberg akamwambia Benny, mbona tayari rapper Eminem ameshaingiza verse kwenye hilo biti, tena kazi ipo tayari. Ikabidi Ben Blanco ajitetee kuwa hakujua kinachoendelea, lakini Paul akamwambia Rihanna ameweza kustahili kwenye hiyo kazi na ni kazi nzuri sana. Just imagine rapper Kanye West angehusu kwenye hii single ya Diamond yeye mwenyewe, au rapper Eminem angeweza kuhusu kupitia hii single. Ingekuwa na mafanikio makubwa, ingekuwa ni hit globally kama ambavyo Rihanna ameweza kuitendea haki. Unaweza kusema kitu. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.